Lilokuwa linaendelea linasema kuendelea katika nguvu ama kuenenda katika nguvu. Tumejifunza toka Jumatatu. Nachukua pia nafasi hii kushukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu waliofundisha wiki mbili zilizopita. Tulifundishwa kuhusu wiki tatu zilizopita, tulifundishwa kuhusu New Vine. New Vine ni Roho Mtakatifu ndani yetu. Tukafundishwa kuhusiana na maono, tukafundishwa kuhusiana na hatma. Na Roho Mtakatifu kama alivyosema Pastor Domi, Roho Mtakatifu anatembea pale pale. Kuna namna anatukusudia tufike kwenye viwango fulani anavyovitaka. Kuna namna fulani mbingu inataka tufike pale ambapo Mungu anataka. Kuenda kwetu ama kuendelea kwetu kutategemeana na mkao wako binafsi. Nilisema maisha ya wokovu ni ya mtu binafsi, sio ya company. Yaani maisha ya wokovu hata sio ya kwangu na mume wangu, ni ya kwangu binafsi. Mahusiano yangu na Mungu ni ya kwangu mimi binafsi. Namna gani nayatengeneza hayo mahusiano kila siku ni mimi binafsi. Ni juhudi zangu za kumtafuta Bwana na kumtaka Bwana na nguvu zake zitanifikisha mahali Mungu anakotaka. Sio kwa sababu tuko pamoja mme na mke Mungu atatuinua pamoja, hapana. Mungu anamtafuta mtu mmoja. Hasemi anatafuta wengi, anatafuta mtu mmoja. Kwa ndani ya huyo mtu mmoja tamani uwe ni wewe. Ndani ya huyo mtu mmoja anayemtafuta tamani uwe ni wewe. Ndani ya huyo mtu mmoja ambaye neno la Mungu limekuwa likisemwa kwa wiki hizo tatu mpaka leo na kwa yale yote ambayo tumekuwa tukifundishwa, tamani uwe ni wewe unayeinuka. Tamani uwe ni wewe unayetimiza maono. Tamani uwe ni wewe unaifikia hatma. Tamani uwe ni wewe unaitembea kwenye hizo nguvu ambazo Mungu anazitaka. Haleluya. Kwa hiyo tulikuwa tunajifunza somo la kuendelea ama kutembea katika nguvu. Na nikawa nimeainisha baadhi ya mambo hapa, nikawa nimefafanua. Najua unaweza ukawa na tafsiri yako binafsi. Mimi nikawa nimetafsiri ya kwamba nguvu ni nini? Nguvu ni uwezo wa kufanya jambo. Nguvu ni uwezo ulioko ndani ya mtu unaomsukuma kuyaendea mambo. Nguvu ya ndani ndio inaweza kukusukuma kuyafikia yale ambayo unayo, kuyafikia maono uliyokuwa nayo. Nguvu ya ndani inaweza kukusababisha usitulie, ikawa inakusumbua, fanya kitu fulani, fanya hiki. Ndio maana ya nguvu hiyo ya ndani. Ama nguvu ya ndani ni tabia ya asili ya Mungu. Nguvu ya ndani pia ni nini? Nguvu ya ndani inatupa kujiamini, inatupa ujasiri, inatupa tumaini, inatupa kujiamini. Ukiwa na nguvu za ndani, kuna namna fulani unakuwa na kujiamini. Kuna namna fulani unakuwa na ujasiri. Alafu hiyo nguvu ya ndani inakupa kutumaini. Hata wakati ule mambo hayaendi sawa, unaendelea kutumaini na kuamini kwamba haya mambo yatakuwa na kile nilichoonyeshwa ama kuambiwa kitakuwa kile kilivyotakiwa kuwa. Haleluya. Nguvu ya ndani huzalisha mamlaka ndani yetu, na hayo mamlaka yanayozaliwa na nguvu ya ndani yanatupa kutawala. Nguvu ya ndani inakusababisha mamlaka yanazaliwa. Yakizaliwa hayo mamlaka yanakupa wewe kutawala. Na nguvu ya ndani ni uwezo wa kuyaendea mambo kwa ujasiri. Kuna mambo ama kuna maono Mungu anaweza akatupa, au maono yakawa ni makubwa sana, ukajiuliza mimi nitaweza? Lakini kwa sababu kuna nguvu ndani yako itakuambia endea hili jambo, unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Na nguvu ya ndani ni nini? Nguvu ya ndani ni uwezo tuliojengewa ama tunaojengewa kwa kupata maarifa kupitia mafundisho mbalimbali na kupitia neno la Mungu. Kuna maarifa ambayo tunapewa kila siku kanisani na hata nje ya kanisani. Kuna vitu ambavyo tunatamkiwa. Nikatoa mfano nikasema unaweza ukawa na mtoto mdogo. Huyu mtoto kila akishika kitu unamwambia hapana, uwezi. Hapana, utaharibu. Hapana, haiwezekani. Hapana, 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 hapana. Yule mtoto akiendelea kukua anakuwa akijua kwamba mimi nikishika kitu kinaharibika. Akitoka akaenda shuleni, akifika mwalimu anamwambia wewe ni mzito. Kila siku nakufundisha huelewi. Wewe naye huwa huelewi tu. Ona ulivyo, hujui. Kadri anavyokuwa ndani yake kinachojengeka ni kwamba mimi siwezi. Mimi siwezi, mimi sina nguvu. Kadri anavyokuwa anakuwa mtu ambaye ndani yake anajiambia sina nguvu. Mimi siwezi, hata mwalimu huwa ananiambia, hata nyumbani huwa naambiwa, hata pale majirani huwa wananiambia. Kwa hiyo nguvu ya ndani ni uwezo tunaojengewa kutokana na yale tunayosikia, tunayoambiwa. Kuna mtu anaweza akakwambia unaweza na ukajikuta unaweza. Nilitoa mfano wa mtoto wa ndugu yetu tuliokuwa tunaishi naye. Alikuwa hajiwezi kimasomo, lakini kila tulikuwa tukizunguka ndani ya nyumba, ukienda hivyo namwambia unaweza.
Akija na matokeo mabaya unamwambia unaweza kufanya vizuri. Akienda akirudi unamwambia unaweza kufanya vizuri. Akienda akirudi na matokeo unamwambia unaweza. Matokeo yake mpaka anafika form 2 alitoka na division 1. Kila akienda hivi tulikuwa tunamwambia unaweza. Tukienda kulala tunamwambia unaweza. Anabaki anasoma. Kwa hiyo ile unaweza ilijengeka ndani, ikamsababisha kujiona kumbe na mimi naweza. Unajua ukiambiwa huwezi, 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 kuna namna fulani moyo unasinyaa. Unajiona mimi ni bure. Mimi siwezi. Hata ukija katikati ya watu unajikunyata, unaona mimi siwezi tu. Kwa hiyo nguvu ya ndani ni uwezo tunaojengewa kwa kupata maarifa. Neno la Mungu nalo huwa linatuambia unaweza, unaweza, unaweza. Haleluya. Haleluya mwana wa Mungu. Na kuna maandiko tulisoma, nadhani hatutarudia yote, lakini unaweza ukaandika Zaburi 84 mstari wa 5 na wa 7. Biblia inasema heri yule ambaye nguvu zake zatoka kwako na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake. Utaandika huendelea kutoka nguvu hata nguvu, huonekana Sayuni kila mmoja mbele za Mungu. Lakini pia Biblia inatuambia ya kwamba Mungu ndiye anayewapa watu wake uwezo. Wakati Yesu anapaa aliambia wanafunzi wake mtapokea nguvu. Kwa nini asingetuacha tu? Ametufundisha, amejaza neno kwa wanafunzi wake, afu aondoke aende mbinguni awaambie muendelee na kazi. Lakini aliwaambia mkaeni mpaka mpokee nguvu. Kwa ile nguvu waliokuwa wanapokea ndio kifaa kilichokuwa kinawawezesha kufanya kazi ya Mungu. Haleluya. Kwa na pia kuna andiko tulilosoma pia katika Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20. Biblia inasema ya kwamba kwa kuwa ufalme wa Mungu si maneno matupu bali ni nguvu. Ila kuna tafsiri moja iliyokuwa inasema ya kwamba kwa kuwa ufalme wa Mungu sio maneno mengi ya kuongea. Ufalme wa Mungu sio maneno mengi ya kuongea, lakini ni kuishi katika nguvu za Mungu. Kumbe naweza nikawa kanisani, nikakiri vitu vingi, nikakiri ushindi sana tu, lakini ndani huku sina nguvu. Nikakiri na yale maneno nakiri miaka na miaka na hayatokei. Mungu anataka tuwe na nguvu ndani ili ufalme wake utimilike kwenye maisha yetu. Haleluya. Lakini pia Biblia inaniambia kwamba ufalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu, nao wenye nguvu ndio wanaouteka. Kumbe nahitaji nguvu za rohoni, nahitaji nguvu ili niweze kuteka yale mambo ambayo Mungu ameniwekea. Kuna vitu vinaweza vikakaa hali ile ile miaka yote. Kuna vitu vitaendelea kuwepo pale pale siku zote. Usipochukua hatua ya kufanyia kazi ama hatua ile ya ndani ya nguvu ile ya ndani ukayaendea yale mambo, hivyo vitu vitabaki pale pale. Na ahadi za Mungu ziko pale pale juu ya maisha yako. Yaani Mungu ameahidi kwamba wewe ni mshindi. Mungu ameahidi kwamba wewe unamiliki. Ukajikuta hujamiliki chochote. Uko pale pale. Kwa sababu gani? Nguvu ya ndani ya kuyaendea mambo haipo. Haleluya. Haleluya. Hebu mshangilie Bwana kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Haleluya. Tunaendelea. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ili tuviteke lazima tuwe na nguvu. Kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu ameviweka tayari. Bila hiyo nguvu ya kunyanyuka kuyaendea hayo mambo, hautateka chochote. Utabaki pale pale. Nilisema unaweza ukajitamkia mimi ni tajiri mkubwa, nimebarikiwa sana, ninamiliki, ninafanya, lakini hauna hatua yeyote uliopiga. Yaani hujanyanyuka kufanya chochote. Nguvu hata ile ya kukusukuma tu kwamba sasa nenda, endea huo utajiri, hiyo nguvu haipo. Mungu anataka tuwe na nguvu ili tuteke vitu vinavyopaswa kuteka. Haleluya. Haleluya mwana wa Mungu. Lakini pia nilisema kwamba katika safari ya kuelekea kwenye kusudi la Mungu kuna vitu vingi vya kuchosha, vya kukatisha tamaa, vya kuogopesha, na katika hali hiyo Mungu ameliachilia neno lake. Unajua Biblia imeandika neno usiogope mara 365. Ina maana kila ninapoamka kitandani tayari neno liko mbele yangu, usiogope. Yaani kabla sijaogopa kile ninachotaka kukiogopa, Biblia imeniambia nisiogope. Kwa hiyo ni mimi tu kuamua ya kwamba sasa nasimama katika hali ya ujasiri na nguvu. Hiki kimekuja kweli ni cha kutisha.
Kweli kinakatisha tamaa, lakini Mungu ndani yangu ananiambia kwenye neno lake, anasema nisiogope. Kwa hiyo ni wajibu wangu nichukue lile neno, nilitendee kazi, liishi ndani yangu. Ninyanyuke, ni kweli nakiona kabisa kinaogopesha, lakini nikiendee nikiambie siogopi, kwa sababu Mungu yuko ndani yangu. Haleluya. Lakini pia neno la Mungu linatuambia kwamba katika Isaya 40 mstari wa 28, 29 na 31, Biblia inatuambia kwamba yeye Bwana anawaongezea watu wake nguvu. Inasema ya kwamba wewe hukujua, hukusikia. Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala achoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Kumbe naweza nikawa sina uwezo, lakini yupo kuniongezea uwezo, yupo kunitia nguvu, yupo kuniimarisha. Na Biblia inaniambia halali wala hasinzii, yuko tayari, ni mimi tu kuchukua hatua. Tunaongelea kuendelea katika nguvu ili tuyafikie yale makusudi ya Mungu, tuyafikirie yale mambo ambayo Mungu ameyaweka mbele zetu, tufikirie hatima ile ambayo Mungu ameiweka kwa ajili yetu. Haleluya. Lakini pia katika Isaya 41:10 inasema ya kwamba usiogope, kwa maana mimi nipo pamoja nawe, usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume. Haleluya. Lakini pia kuna kitu kingine tulichokisema kwamba ili uweze kuzalisha vitu, ili uweze kuzalisha maono yaliyoko ndani yako, ili uweze kwenda katika ile hatima, bila kuwa na nguvu ya kuzalisha hicho kitu inakuwa ni kazi. Maana ni kweli unaweza ukawa na ujauzito wa maono fulani, lakini nguvu ya kuzalisha haipo. Kuna mfalme mmoja alikutana na changamoto hii katika Isaya 37:3. Mfalme Hezekia alikutana na jambo gumu, alikutana na vita vikali, watu walimzingira. Alichokiona, aliona ni kwamba hali ni ngumu, hali imekuwa ni nzito kwake. Akajiona ni sawa na mwanamke aliye mjamzito, muda wake wa kujifungua umefika, lakini nguvu za kupush hazipo. Kuna vitu kwenye maisha yetu Mungu amewekeza, tusipokuwa na hiyo nguvu ya kusukuma vitoke, vitaendelea kubaki. Aidha vitakufa ama vinaweza kuendelea hivyo hivyo tu ndani yako. Unaweza ukayaandika maono yako miaka mingi, ukaandika mwaka ukianza, ukaandika haya ndio maono yangu. Mwaka ukakatika, mwaka kesho ukaandika haya ndio maono yangu. Mwaka mwingine ukaja ukaandika, lakini hakuna hatua yoyote wala hakuna ile nguvu inayokusababisha kupush, kuvisababisha vitokee. Kwa hiyo kama mtu uliyeokoka, fika mahali, tafuta nguvu. Biblia inatuambia tumtake Mungu na nguvu zake. Mtake Bwana na nguvu zake. Nguvu zake zina sababu ya kuwepo kwenye maisha yetu. Hatuwezi kwa nguvu zetu. Maana Biblia inatuambia kwamba pasipo mimi hamwezi jambo lolote. Yesu alijua hakuna tunachokiweza. Yaani pamoja na usomi tulionao, hakuna tunachokiweza. Kwa hiyo tunahitaji nguvu ya ndani ya kusukuma mambo yatokee, ya kusukuma hata yale ambayo yanaonekana ni mazito. Unajua mwanamke anapokuwa anajifungua akiwa leba, asipokuwa na nguvu za kusukuma mtoto anaweza kufa. Na ndio maana manesi huwa wanaamua wakati mwingine kuchapa vibao. Mtu anatandikwa vibao ili mradi apate nguvu za kusukuma yule mtoto. Ndivyo ilivyo kwa Mungu wetu. Kuna vitu mbingu imekaa inasubiri. Nimewekeza vitu vikubwa kwako, nimewekeza hiki, kuna jambo fulani nilikwambia ufanye, lakini kwa sababu tu unajiona siwezi ama unaona sina nguvu, unajikuta umekaa mahali pa kutulia, ile jambo limekaa pale pale, na matokeo yake kama ni mimba hiyo ya maono inaweza ikatoka, Mungu akaamua akaipeleka kwa mtu mwingine, kwa sababu Mungu ana watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usikubali jambo ambalo Mungu ameliweka kwako likaenda kutumika kwa mtu mwingine. Kila mtu amezaliwa kwa kusudi, na Mungu anataka alitimize kusudi kupitia wewe. Na nilisema ya kwamba hakuna aliyeokoka kwa bahati mbaya. Wote tumeokoka, tuko kanisani kwa makusudi maalum. Yaani tusifikirie utumishi ni kusimama madhabahuni. Hapana. Mungu ameweka hazina mbalimbali ndani ya mioyo yetu na ndani ya maisha yetu. Ni sisi tumekuwa walegevu, tunaingia kanisani na kutoka. Hebu kaa jiulize. Nilitoa mfano nikasema kuna kipindi mama alitufundisha, mama Apostle. Akawa amesema wakati mwingine kaa, fanya kikao na wewe. Yaani fanya kikao na nafsi yako. Kaa jifanyie tathmini, hivi naenda ama nimesimama? Ninasogea? Kama umeokoka huko humu miaka 5, 6, 7, Unafanya nini nyumbani mwa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya nini nyumbani mwa Bwana? Sisi ni washirika wa kuingia na kutoka. Kwenye jamii inayotuzunguka tunafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nikasema kwamba Roho Mtakatifu hajatujaa tunene kwa lugha tu. Roho Mtakatifu ana kazi nyingi ndani ya maisha yetu. Na Roho Mtakatifu, Biblia inasema kwamba atakufundisha katika mambo yote. Biblia inasema nitakupa akili katika mambo yote. Katika mambo yote inamaanisha hata katika kazi zako. Kama kazi zako hazifanyiki kwa viwango vya ubora, kuna shida ndani yako. Kama vitu vyako unafanya havitembei, haviendi, kuna shida. Kwa sababu ndani ya yale maono kuna nguvu ya Mungu inayotuwezesha kuendelea. Ndani ya yale maono kuna nguvu ya Mungu inayotupa kufanya vitu kwa ubora, kufanya kwa ubunifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni mwalimu. Hanifundishi Biblia tu, ananifundisha katika kazi zangu. Ananifundisha namna gani ya kupata pesa. Biblia inaniambia kwamba yeye ndiye anayetupa nguvu za kupata utajiri, si ndio? Anatupa nguvu za kupata utajiri. Na yeye ndiye anayetuongoza, anatuonyesha njia. Kwa hiyo ili nifanikiwe, ili nistawi, lazima nguvu hiyo ya ndani ya Roho Mtakatifu iwemo. Lazima nikae chini ya maongozi yake. Lazima nijue kuisikia sauti yake. Lazima nipate kuelewa ananiambia nini. Wakati mwingine unaweza kuingia kwenye shughuli ambayo mwisho wake inakupa hasara. Haujakaa ukatulia ukamsikiliza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mwalimu, anatufundisha. Lakini hayo maono lazima tuwe na nguvu ya kuachilia, nguvu ya kuzalisha, nguvu ya kusukuma ili vitoke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea. Na pia wakati mwingi tumekuwa watu wa kutaka vitu, sawa, tuna maono makubwa, lakini hakuna kilichoanzia juu. Hatima zetu ni kubwa sana, ila hakuna kilichoanziaga juu. Kila mtu mkuu anaanzia chini. Kuna mahali anaanzia. Biblia inasema usiudharau mwanzo mdogo. Anzia padogo. Ninaongelea kuendelea katika nguvu. Najua tuna mambo mengi ambayo tunayo, lakini Mungu anataka uanzie hapo ulipo. Anzia na hicho hicho kidogo ulicho nacho. Nilitoa mfano wa maisha yangu na namna nilivyoanza shughuli. Nashukuru Mungu leo rafiki yangu yuko hapa, anajua kabisa toka kipindi hicho nilianza shughuli zangu kwa namna ambayo sikuwa na chochote. Lakini ndani nilikuwa na msukumo ya kwamba unaweza. Hiki kitu unaweza, kitafanyika. Na tulianza, nikaanza shughuli zangu, nikaanza biashara, nikaambia mume wangu tunafungua duka. Mtaji sina. Lakini ndani nimeambiwa nina duka. Niliingia nikaanzisha hilo duka. Likaendelea likazalisha maduka mengine. Kwa sababu gani? Nguvu iko ndani yangu inayonisukuma. Yeye ananipa nguvu za kupata. Nilianza sio kwa sababu nina mtaji, nilianza kwa sababu nguvu ya ndani inaniambia nenda. Nenda, na Mungu amesema nenda, niko pamoja na wewe, nitakutangulia. Haleluya. Kwa amua ama jifunze ya kwamba pamoja na kwamba sawa tunafundishana kuhusiana na nguvu, nguvu hizo sio za kwenda kukaa chini ninene kwa lugha masaa 6. Hela haitapatikana kwa kunena kwa lugha. Ustawi hauwezi kuja kwa kunena kwa lugha. Tunene kwa lugha sana, tunajijenga ndani. Lakini after kujijenga ndani, nyanyuka, fanya kazi. Biblia inasema mkono wa bidii hutajirisha. Kwa hiyo ina maana Mungu anataka nguvu hizi anazonipa, sawa rohoni niwe salama, lakini mwilini niwe salama. Na ndio maana Biblia ikaniambia kwamba mpenzi, ufanikiwe katika mambo yote. Mambo yote ni pamoja na uchumi. Mambo yote ni pamoja na afya. Mambo yote ni pamoja na kuona jamii inastawi kupitia kwangu. Haleluya. Kwa sababu kuna vitu kila mtu Mungu amewekeza kwake kiaina. Labda mimi Mungu kaniita tu nihakikishe watu kwenye vituo huko wanakuwa salama. Niwe na hela angalau mara moja kwa mwezi hata mara mbili nipeleke kitu. Kuna watu wako hapa Bugando, wameletwa hospitalini, hawana ndugu zao, hawana wa kuwalipia bili, wako pale. Labda Mungu anataka tu akunyanyue kiuchumi, wasaidie wale watu. Na ukifanya hivyo utakuwa umefanya kwa Bwana. Kuna watu wako magerezani, kuna watu wanalala mitaani humu, hawana namna. Na wakati mwingine nilisema kwamba unaweza ukasema sina, unasema hauna, na ndani umejaza debe la unga.
Kuna mwingine akisema hana, yuko pale amelala amepauka kabisa, hana kiukweli ukweli. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye hana. Kwa sisi tuliookoka, tuna ufahamu wa neno la Mungu, hakuna ambaye hana. Ni ile nguvu ya ndani tu haipo ya kutusukuma kutuambia kwamba wewe nyanyuka, unacho. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unasema sina na umejaza nguo kabatini, kabati zima limejaa nguo. Kuna mwingine anatembea uchi, hana nguo. Wewe unasema sina. Mungu atupe neema na Mungu atupe macho ya kuona. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo usiudharau mwanzo mdogo. Mungu anataka unyanyuke kwa nguvu hiyo hiyo ulionayo. Anataka unyanyuke kwa uweza huo huo ulionao. Mbele huku tutamsoma Gideoni. Kwa neema hiyo hiyo aliyoachilia, nyanyuka kwa mtaji huo huo mdogo. Inuka. Usikae bila kazi. Wanasema ajira hazipo ila kazi zipo. Kazi zipo nyingi tu, ajira ndio hazipo. Hata kuuza maji ni kazi, kuuza jojo ni kazi. Unauza unapata faida yako 2,000 sio haba. Unafanya unatoka na pesa ya kuendea hata kuja kanisani unakuwa na sadaka ama unakuwa na kitu cha kumsaidia muhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anzia hapo hapo. Nilisema wakati mwingi kwenye ujenzi watu wanasema kwamba nitajenga, nikipata hela nitajenga. Yaani nikipata tu hela hivi najenga. Hivi ulishawahi kusanya hela ukazipata zikatosha? Anzia hapo hapo. Nilitoa mfano kwamba una 50,000 yako, una kiwanja, anza kuweka mawe. Mungu anataka uanzie hapo hapo. Una kile kidogo ulichonacho, fanyia kitu. Mungu anataka uinuke, lakini hautainuka mpaka umekaa unangoja labda nipate milioni kadhaa ndio ninyanyuke. Hutanyanyuka. Wakati mwingine ukipewa hata hizo milioni kadhaa zinaweza zisifanye kitu. Kwa hiyo nyanyuka na kidogo ulichonacho. Ukinyanyuka kwa hali ndogo hiyo, utaheshimu kile unachokipata, utaheshimu kila hatua unayopiga na utamheshimu Mungu, kwa sababu utajua nguvu zangu zimetoka kwake. Ustawi wangu umetoka kwake. Mimi nilikuwa zero, lakini Mungu kanifikisha aliponifikisha. Yaani utakaa unakumbuka, bila Mungu nisingefika nilipo. Bila neema yake nisingefika hapa nilipo. Kwa hiyo muda wote utamheshimu Mungu, utamheshimu kwa mali zako, utamheshimu kwa muda wako, kwa sababu unajua bila yeye hauna maisha. Bwana Yesu asifiwe. Anzia hapo hapo padogo ulipo. Anzia kwa kiwango hicho hicho kidogo ulicho nacho. Tulimsoma pia Caleb, naendelea tu na recap kwa yale mambo tulikuwa tumejifunza wiki yote. Tukajifunza kuhusiana na mtu wa Mungu Caleb kwenye Yoshua 14:6 mpaka 13. Hatutasoma pia, muda unaenda. Maisha ya Caleb mimi kwangu niliona ni picha halisi ya mtu ambaye ana nguvu za Mungu kwenye maisha yake. Caleb alikuwa na miaka 85 wakati huo yeye anaandikwa. Na Caleb huyu tunajua kwamba ndio kati ya wale watu walioenda kupeleleza nchi. Caleb na Yoshua wakaja na taarifa nzuri, wenzao wakaja na taarifa mbaya. Lakini Caleb akaendelea mpaka imefika wakati Musa anagawanya maeneo. Na Musa mtumishi wa Mungu alimtamkia, akamwambia Caleb utachukua eneo fulani. Wamevuka Jordan, wamegawiwa maeneo yao. Caleb anajiuliza mbona sijapewa eneo langu? Anamwendea Joshua, anamwambia Joshua, unajua nina nguvu kama zile nilizokuwa nazo wakati tumeenda kupeleleza nchi. Imagine mtu wa miaka 85 wakati wameenda kupeleleza nchi alikuwa na miaka 40. Miaka ile 40 jumlisha 45 mingine, anasema nina nguvu zile zile. Kwangu mimi namuona Caleb ni mtu wa tofauti. Caleb alikuwa na kujiamini kwingi. Caleb alimjua Mungu kwa sababu alimjua Mungu kwa utimilifu. Na alijua kwamba kwa sababu Mungu ameahidi lazima kitimie. Unajua angekuwa kawaida angesema nikae kwa sababu umri wangu umeenda, siwezi kwenda vitani saizi, miaka 85 ni mingi. Lakini Caleb alikaa akawazia vizazi. Aliwaza kwamba Mungu aliniahidi kwa ajili ya vizazi. Mimi nisiponyanyuka kuteka sitaweza kumiliki kile Mungu alichosema juu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na alimfuata Bwana kwa utimilifu na alishika ahadi ya Mungu. Mungu alimwahidi. Miaka 40 imepita hapo katikati. Watu wamefanya vituko jangwani, wamekufa, yeye amebaki. Amekuja akasimama na ile ahadi ya Mungu. Anaambia Mungu, maadamu ulisema kwa kinywa cha mtumishi wa Mungu Musa, Yoshua wewe unajua kabisa kwamba Musa alisema eneo langu ni hili. Sasa nina nguvu, nina uwezo. Yaani hakutafuta msaada.
Alijua ndani yake ana nguvu za kukabiliana na hicho kitu. Alijua kwamba anaweza akakabiliana na maadui na akateka eneo lake. Mawazoni mwake mimi naona alikuwa anawazia vizazi vyake. Alikuwa na ahadi juu ya vizazi. Nikaa najiuliza, Mungu unataka nini kwa ajili ya vizazi vyetu? Kama mtu uliokoka, Mungu amekuweka kwa ajili ya nini? Anataka nini juu ya uzao wako? Kwa mtu uliyeokoka mwenye watoto, Mungu anataka nini? Umewahi kukaa chini ukajiuliza, Mungu umenipa hao watoto kwa ajili gani? Wao watoto una kusudi gani na wao? Ni nini Mungu unataka kitimie kupitia kwao? Caleb aliwazia vizazi vyake. Alikaa akaona ya kwamba sitaweza kurithisha wajukuu zangu kama nisiponyanyuka mimi mwenyewe, kwa sababu ni mimi ninaijua ahadi ya Mungu juu ya maisha yangu. Ni mimi ninaijua ahadi ya Mungu juu ya vizazi vyangu. Kwa hiyo yanipasa mimi ndo ninyanyuke. Haleluya. Neno la Mungu linatuambia mtu mwema anaacha urithi kwa wana wa wanaye, sio kwa wanaye, wana wa wanaye. Kwa hiyo ina maana yanipasa nisimame kwenye nafasi yangu kama mtu niliyeokoka, kama Mkristo, nijue ya kwamba kuna vizazi vinaniangalia nyuma. Kuna watu huko nyuma wanaokuja ambao bila mimi kusimama vizuri kwenye nafasi yangu, kuna vitu hawatavipata. Na wasipovipata makosa yatakuwa ni ya kwangu. Wasipopata Mungu atanilaumu mimi, kwa sababu alinipa nafasi ya kufanya, alinipa uwezo wa kunyanyuka, alinipa maarifa ya kunyanyuka ili niyaendee hayo mambo vizazi vyangu virithi. Lakini nikakaa mahali pa kutulia na kubweteka. Mungu anataka tuwazie vizazi. Katika chochote, katika maono yoyote ulionayo, katika hatima yako, wazia vizazi. Kuna vitu Mungu anavitaka kwetu kupitia kwetu, watoto wetu na watoto wa watoto wetu wavirithi. Mungu anasema anafanya agano na vizazi. Na Biblia inaniambia kwamba uzao wa mwenye haki ndio unaurithi. Na mwenye haki huyo ndio mimi. Kwa hiyo napaswa kukaa kwenye nafasi yangu vizuri ili vizazi vyangu vije virithi kinachotakiwa kurithiwa. Vizazi vyangu virithi ile imani. Vizazi vyangu virithi agano lile ambalo tumewekeana mimi na Mungu. Haleluya. Usikae ukajiwazia wewe. Unapokaa mahali pa kutokufanya chochote, unakuwa mbinafsi. Ukiwa mbinafsi, kuna watu umewazuilia hatima huko nyuma. Hebu muulize Roho Mtakatifu, unanitaka nifanye nini? Roho Mtakatifu, unataka nitembeeje kwenye hii safari? Haleluya. Kwa hiyo wazia vizazi. Wazia vizazi, usijiwazie wewe mwenyewe. Haleluya, mwana wa Mungu. Sasa leo tunakwenda kujifunza kwa habari ya Gideoni katika Waamuzi 6 mstari wa 11 hadi wa 16. Naomba mtuwekee Waamuzi 6. Nimejaribu kufupisha, tusingesema vyote tulivyojifunza, lakini yatupasa kutembea katika nguvu za Mungu. Waamuzi 6 mstari wa 11 mpaka wa 16. Tuna Biblia zetu, naomba tusome. Tuna Biblia zetu, Waamuzi 6 mstari wa 11 mpaka wa 16. Tunaweza kusoma? Haya, tusome. Hebu tusome kwa nguvu tena.
Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, ee shujaa. Gideoni
Haleluya. Hapa tunajifunza habari za Gideoni. Unajua Gideoni alikuwa ni mtu ambaye ana ahadi za Mungu kwa sababu alikuwa ni Mwebrania. Alikuwa na ahadi za Mungu, alikuwa na agano la Mungu. Lakini Gideoni aliishi maisha ya kuogopa kama wengine walivyoogopa. Yaani kwa wakati ule, kwa sababu ya vita iliyokuwa inawazunguka, walijikuta wanaishi maisha ya hofu. Walijikuta wanaishi maisha ya kuogopa kila siku, maisha ya kujificha mapangoni, maisha ya kukimbia kila siku kwa sababu ya maonevu ambayo walikuwa wanayapata. Na walikuwa wanayapata haya maonevu ama walipitia kwenye hiyo hali kwa sababu hawakutunza agano. Kwa hiyo tunajifunza kwa Gideoni. Nikamfafanua Gideoni kwa staili, nikasema Gideoni alikuwa analia kilio sawa na wengine, maana alikuwa anapepeta ngano kwa sababu ya hofu aifiche mapangoni, na maana hakuwa na tumaini. Pamoja na kwamba alikuwa na ahadi za Mungu, hakuwa na tumaini. Na aliwaogopa Wamidiani kama wengine wanavyoogopa. Alijiona maskini kama ukoo wake ulivyokuwa maskini, kwa sababu alijitamka akasema sisi ukoo wetu ni maskini. Na alijiona mdogo, akajiona mimi ni last born tu, last born anaweza kufanya nini? Mimi siwezi, wako ndugu zangu wakubwa. Kama ambavyo na watu wengine tunaweza tukayatamka mambo hayo kwenye maisha yetu. Unaweza ukakaa mahali unajiona mbona mimi siwezi, mimi sina nguvu. Yaani unajua hilo jambo anaweza fulani, sio mimi. Ama ukaishi maisha fulani ya kuogopa kwa sababu ukoo wenu hawafanikiwagi, ukajiambia hata nikianzisha hichi ninachokianzisha kitakufa. Ama kwa sababu ulianzisha kikafa, ukakaa pale pale ya kwamba hata nikianza tena upya kitakufa, kwa sababu vinakufaga. Kwa hiyo ukajikuta unalia kilio cha watu wengine, ukajikuta unatembea kwenye mtembeo ule ule wa familia yenu, ukajikuta unaishi maisha yale yale ya kifamilia huko ya ukoo wako, pamoja na kwamba una ahadi za Mungu, pamoja na kwamba una agano na Mungu. Lakini Mungu wetu huwa ni mwaminifu sana, kila kitu chake kiko kamili, ahadi zake ni kweli na ndio. Lakini ndani ya hizo ahadi una jambo la kufanya, kuna kitu unachopaswa kufanya. Kwa hiyo Gideoni alijiona kama alivyojiona. Wakati mwingine na sisi tunajiona kwenye hali hizo hizo. Tuko makanisani, ni kweli kabisa tumeokoka, lakini unawaza hivi inakuwaje? Sisi kwetu huwa, yani ukiwaza ndoa unaona tu kwetu huwa waolewagi. Hata wakiolewa huwa ndoa hazidumu. Hata wakikaa maisha huwa hayaendelei. Kwa hiyo ndani, moyo wa ndani kule ndani ambako kunatakiwa kuwe na nguvu, kuna kuambia tu familia yetu iko hivi, maisha ya watu wa kwetu yako hivi. Yaani unajua huwa tunakuaga hivi hivi. Kuna magonjwa fulani huwa yanatutesa tu hivi hivi. Kuna nyakati fulani tunaanzishaga vitu vikifika katikati vinakufa. Hata babu yangu alianzisha kitu fulani, alivyofika mahali pale kikaisha, ama akafa akatoweka. Kwa hiyo unaishi kwenye mazingira hayo, unaishi unalia kilio kama watu wengine wanachokilia, na ahadi unazo ndani yako. Mungu anataka tunyanyuke kutoka kwenye hilo eneo. Mungu anataka tutoke kwenye hayo mazingira. Ni kweli hivyo vitu vipo katikati yetu. Ni kweli hivyo vitu viko kwenye familia zetu. Ni kweli kabisa tumewaona ndugu zetu kwa macho wakienda ama wakifa kwenye hali hizo hizo, lakini sio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sio wewe. Kwa sababu gani? Kuna namna Gideoni alijiona mdogo, akajiona maskini kwenye familia yao, akajiona hana nguvu. Alafu hapo hapo Mungu anamwambia nenda uokoe. Mbingu, unajua kuna namna mbingu ilikuwa inamwangalia Gideoni. Jicho la mbingu lilikuwa tofauti kabisa kwa Gideoni. Mbingu ilimwona Gideoni kama shujaa. Mbingu ilimwona Gideoni kama mtu anayeweza kuongoza jeshi. Mbingu ilimwona Gideoni kwamba mtu ana kauwezo ndani kakufanya kitu. Kwa hiyo kuna namna wakati wanaongea Mungu alikuwa na deal na fikra za Gideoni. Maana mstari wa 14 inasema ya kwamba Bwana akamwangalia akamwambia enenda. Kwa sababu hapa katikati anasalimiwa salamu ya kwanza tu, Bwana yu pamoja nawe ewe shujaa. Ha, mimi unaniita shujaa kwa lipi? Wakati sisi ni maskini, hatuna chochote. Gideoni akaeleza maelezo mengi. Alafu huyu Mungu ametuahidi vitu vingi. Mbona havijawahi kutokea? Mbona havitokei kwangu? Havijatendeka hata kwa babu zangu. Mbona imekuwa hivi? Mungu akaona hizi stories zinakuwa ndefu. Gideoni, ni mimi nimekutuma, nenda.
Afu nenda kwa uwezo huo huo. Haleluya. Mungu anataka unyanyuke kwa uwezo huo huo. Usingoje kwamba labda nitapata maarifa makubwa sana, nikija kupata elimu kubwa sana nitanyanyuka. Nyanyukia hapo hapo. Nyanyuka kwa uwezo huo huo, kwa kiwango hicho hicho cha elimu, kwa nguvu hiyo hiyo, kwa mtaji huo huo, kwa neema hiyo hiyo, kwa upako huo huo ulionao. Mungu anakungoja unyanyuke. Kuna vitu vimelala, kuna vitu vimenyamaza kimya, kuna namna mbingu inasubiri shujaa wa Bwana anyanyuke. Shujaa wa Bwana yuko anatengeneza, anapepeta ngano. Mbingu inakusubiri ufanye kitu, unapepeta ngano na ficha. Una mawazo, unawaza itakuwaje. Kumbe mbingu inakuangalia, we ni shujaa, we ni mtu mkubwa. Nyanyuka, Mungu anataka uyaendee hayo mambo. Nyanyuka kwa uwezo huo huo mdogo. Nyanyuka kwa neema hiyo hiyo Mungu aliyoiachilia ndani yako. Nyanyuka kwa nguvu hizo hizo. Fanya kile kitu Mungu alichokuwa amekwambia. Fanya hicho hicho. Yaani unajua usitafute mambo makubwa, ukatafuta sijui nini. Hebu fanya kwa namna hiyo hiyo. Biblia inatuambia kwamba mawazo ya Mungu huwa hayachunguziki na njia zake huwa hatuwezi kuzijua. Kuna namna mimi nikiamua kufanya kitu ama nikipata wazo kama hivyo la kufanya shughuli zangu, nikishasikia ndani kumesema, huwa namwambia Mungu, sitaki kujua utatoa wapi hela. Ninachojua kwa sababu umesema kitafanikiwa. Na ndivyo ninavyoenda, namshukuru Mungu. Namwambia Mungu, sio kazi yangu mimi kutafuta kujua hizi itatokea kona gani, hapana. Ninachojua wewe umesema ni mwaminifu, na kwa sababu umesema napiga hatua. Bwana Yesu asifiwe. Napiga hatua na nikiyaendea yale mambo, njia zinafunguka. Zinafunguka kwa namna gani siwezi kusema, siwezi kueleza, ila Mungu ananifungulia njia kwa sababu yeye ni mwaminifu kwa ahadi zake. Na yeye anaposema ahadi hizo anazokuambia, anangoja upige hatua. Piga hatua moja. Ukipiga hatua ya kwanza, Mungu anaenda na wewe hatua zingine. Anangoja utayari wako, anangoja akuinue, lakini umekaa mahali pa kustarehe. Uko kwenye comfort zone, unangoja muujiza ushuke, unangoja malaika sijui ashuke. Mungu anataka unyanyuke. Haleluya. Na ndio maana mara nyingi Yesu alikuwa akikutana na watu wenye kuhitaji msaada, anakutana na kipofu, anamuona ni kweli ni kipofu, lakini anamuuliza unataka nikufanyie nini? Anataka akusikie. Kuna mwingine alikutwa amelala kwenye birika miaka 38, katulia. Anaulizwa unataka ni, anaanza maelezo marefu. Alipata neema ya kuponywa pia. Lakini Mungu anataka ndani yetu sisi, kwa sababu anajua ndani yangu amewekeza, ndani yako kuna kitu amewekeza. Anataka hatua ya kwanza. Musa aliulizwa una nini? Musa aliona fimbo tu ya kichungaji, si ndio? Lakini ndani ya ile fimbo Mungu alikuwa ameweka muujiza wake. Mungu alitaka ajidhihirishe na ajitukuze kwa Wamisri kutumia ile fimbo ya Musa. Una nini mkononi, mwana wa Mungu? Una nini moyoni mwako Mungu amewekeza? Una kitu gani ambacho amewahi kukuambia? Ni nini ambacho ulikuwa unakifanya umeacha? Ni wapi alikwambia uende ukawa kama Yona? Roho Mtakatifu anataka turudi kwenye kusudi. Turudi kwenye nafasi zetu. Tusikae mahali pa kuridhika, usikae mahali pa kujihurumia. Ni kweli Biblia inasema kuna vitu vitakuja vya kutuvunja moyo, vya kutukatisha tamaa, vipo kwenye safari ya hatma, vipo kwenye safari ya maono, vya kukufanya uone kabisa siwezi, lakini yupo kututia nguvu. Yeye anawainua, anatia nguvu wale wanaozimia. Kumbe kuna kuzimia, ila katika kuzimia hubaki kwenye kuzimia. Hata yule Hezekia tuliyemsoma hakubaki kulia kwamba watoto wako karibu kuzaliwa lakini nguvu haipo. Tunamuona Hezekia alipoletewa waraka, alichokifanya hakukaa akavaa magunia, alienda mbele za Bwana. Akamwambia Mungu, kumbuka huyu mtu amekutukana. Amekutukana wewe Mungu. Na unajua kilichofanyika kwa Hezekia, hakupigana vita. Mungu aliamua kuangamiza maadui. Mungu aliamua kuwateketeza. Kwa hiyo hatubaki mahali pa kujihurumia. Hatubaki kwenye ile nafasi tu ya kusononeka, nafasi ya kuona kwamba haviwezekani, nilijaribu ikashindikana. Hapana, Biblia inasema hata mwenye haki anaanguka mara 7, lakini akianguka habaki kwenye kuanguka. Anaanguka anainuka. Mungu anamtia nguvu. Haleluya. Kwa hiyo usibaki. Nimesema tunamwongelea Roho Mtakatifu kwa upana. Roho Mtakatifu mwalimu kwa upana.
Roho Mtakatifu kiongozi kwa upana. Kwa hiyo kwa sababu yeye ndio nguvu ndani yetu, anatufundisha vyote kwenye maisha, anatuelekeza vyote ili tuweze kufikia mahali panapotakiwa. Haleluya. Kwa hiyo ninasema ya kwamba usitake ufundi wowote kwenye kitu chochote ambacho Mungu amekwambia. Gideoni baada ya kuongea, kujieleza na kujieleza na kueleza na kueleza, mbona baba zetu wanasema uliwatoa ni Mungu akamwambia enenda kwa huo huo uwezo. Nenda. Mimi najua nitakachokifanya. Najua namna ya kufanya kazi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anataka tuinuke kwa nguvu hizo hizo na kwa uweza huo huo. Na mahali hapo hapo ulipo. Yaani usingoje kwamba nitaenda mahali fulani pazuri afu ndo nitaanza kufanya hiki. Fanya hapo hapo ulipo. Fanya kwa neema hiyo hiyo ulionayo. Fanya kwa uwezo huo huo ulionao. Anza kwa mtaji huo huo mdogo. Mungu anataka uinuke hivyo hivyo ulivyo, ili watu wapate ushuhuda. Nikisimama leo mimi ni ushuhuda wa maisha yangu ya kiroho na ya kimwili, ni ushuhuda. Nikisema kwa sababu hamnijui, hamwezi kuamini, lakini kuna mahali Mungu amenitoa. Kama ni vishughuli vidogo nimevifanya sana. Kama ni umachinga nimeufanya sana. Tena mimi nilikuwa nafanyia nje ya nchi Kenya. Natoka huku naenda. Kama nimefanya sana, lakini unaenda unafanya kwa furaha ukijua ya kwamba ninapiga hatua. Siko pale pale kila siku. Ninaenda hatua moja na Bwana ananipeleka hatua nyingine. Kwa hiyo hata leo nilipofika, sisemi kwamba nimefika. Bado sijafika mahali Mungu anataka nifike. Kuna mahali pa ukubwa, kuna mahali pa ukuu Mungu ananipeleka. Lakini inategemeana na mimi ndani yangu kukoje. Unaweza ukafika kwenye level ulionayo ukaona maisha ndiyo haya. Kumbe Mungu amekuandalia mambo makubwa zaidi. Mungu anataka uende kwenye viwango vikuu zaidi kwenye maisha yako ya kiroho na ya kimwili na kifedha na kila kitu. Mungu anataka unyanyuke. Usikubali kukaa mahali pale pale. Nyanyuka kwa uwezo huo huo. Nyanyuka kwa nguvu hiyo hiyo. Kuna vitu vikubwa Mungu ameviweka. Na Mungu anapokupa hivyo, anaangalia vizazi vinavyokuja. Mungu anapokuinua, anaangalia vizazi. Kuna watu watakuja kufaidika kupitia wewe. Haleluya. Haleluya. Na pia hakuna aliyeanzia juu. Hata tukipata historia za matajiri Tanzania, hakuna aliyeanzia juu. Anzia hapo hapo chini. Anzia kwa uwezo huo huo na kwa nguvu hiyo hiyo. Lakini pia tunaona mjane wa Sarepta. Mjane wa Sarepta alimtunza mtumishi wa Mungu kwa konzi la unga. Sisi ni wasoma Biblia, si ndio? Konzi la unga. Tunaweza kujiona hatuna. Unaweza kujiona siwezi. Unaweza kuona sina, ningekuwa kama fulani. Yaani nakwambia ningekuwa natoa kweli. Hamna. Mungu anataka utoe hicho hicho ulicho nacho. Hiyo hiyo 2000 itoe. Maana huwezi kusema sina na tunakula chips. Chips ni shilingi ngapi? 2500. Hujaweka Pepsi baridi. Alafu tukifika mbele za Mungu, Mungu mimi sina. Anzia hapo hapo. Yule mjane alimtunza mtumishi wa Mungu kwa miaka 3 na kwa konzi la unga. Unga. Unga kiasi kidogo tu. Mungu anataka hicho hicho kidogo kiachilie. Achilie hicho ulicho nacho ili azidishe. Maana ukikaa mahali pasina utabaki sina. Ukibaki mahali pa utupu utakuwa hivyo hivyo. Maana hata Biblia inasema aliye nacho anaongezewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hicho hicho kidogo hapo hapo ulipo, anza na hicho hicho. Toa. Useme jamani, mimi nina 2000. Mimi kwenye michango ninayokusanya kuna hela, mtu akitoa 2000 namwambia Mungu akubariki mno. Ubarikiwe sana, yani Mungu azidishe, kwa sababu unaona moyo. Huyu mtu hajatoa kwa sababu ya wingi, ametoa kwa sababu moyo unamsukuma. Moyo unamwambia lazima nishiriki, lazima nishiriki hizi baraka. Lakini ukikaa mahali pasina, watu wengine watapita wanaenda, wewe umebaki pale pale. Nyanyuka kwa uwezo ulionao. Uwezo huo huo kifedha, uwezo huo huo kiimani, uwezo huo huo kwenye nguvu zako. Nyanyuka. Ile nguvu ya ndani kwambie hata hii 1000 naiweka kwa ajili ya Bwana. Hata hii 5000 naweka, hata hii 10,000 naweka. Nilitoa mfano. Sijui kama Madia atakuwa anakumbuka. Kuna kipindi mchungaji wangu alikuwa anafundisha. Akauliza, hivi hamna mwenye plan yoyote ya kuwa na supermarket Tarime hapa? Nilinyanyua mkono kanisa zima. Watu walicheka. Yaani walicheka ile ya kucheka haswa.
Kwa nini wale watu walicheka? Yaani nilikuwa sifuri kabisa. Zero. Sina chochote. Alafu wakati huo mimi ndani yani nilinyanyua mikono sio kwa kuigiza. Huku kunaniambia naweza. Kwa hiyo ndani kunaniambia wanacheka, lakini mimi ndani huku nasema Mungu, mimi najua nakoenda. Sio kwamba nabahatisha. Nilinyanyua mkono wakacheka wakacheka wakacheka. Lakini leo niko wapi? Sijafika huko ambako naenda, lakini kuna hatua nimepiga. Pale patupu nilipokuwa sio nilipo leo. Leo nipo kwenye hatua nyingine. Ni kwa sababu gani? Ndani yangu kuna vitu vilikuwa vinaniambia wewe ni mkuu. Wewe unaweza. Wewe unaweza kufanya. Kwani wanawake wengine wanaofanya hivi vitu wakoje? Wanadamu ya aina gani? Kwani wafanyabiashara hao wamefanya fanyaje wakaweza? Nani naambiwa unaweza? Yendea mambo, unaweza. Wewe ni jasiri. Kwa sababu hiyo nimejikuta naenda. Wakati mwingine sielewi, lakini nikirudi nawaambia Mungu, lakini si umesema wewe unajua itakavyokuwa. Na Mungu anafanya kwa namna yake, kwa utukufu wake. Kwa hiyo nyanyuka kwa huo huo uweza. Na usikubali. Nilisema kwamba kuna wana wa manabii huwa wapo. Unaweza ukaanzisha kazi, ukaanzisha shughuli yako ndogo, Roho Mtakatifu amekuhimiza ndani, umechochewa. Afu anakuja mtu anakuambia, yani hiki hata sioni. Yeye haoni, ila wewe si unaona? Simama kwenye kile ulichoambiwa na Mungu. Simamie hapo. Yaani maadamu Roho Mtakatifu amesema kwamba hiki kitu kifanye hivi, fanya kwa namna hii, fanya, mtii Mungu, kifanye. Tunamwona Gideoni baada ya kukubali, kuna namna Mungu alimuelekeza, tutaenda kuangalia. Kuna namna Mungu alimuelekeza kufanya vita. Ilikuwa ni tofauti na watu wengine na waamuzi wengine na wasimamizi wengine wakati ule. Mungu ana namna zake za kufanya kazi. Anavyofanya kazi na wewe sio anavyofanya kazi na mimi. Ana namna zake na anatumia kila mtu kwa namna yake na kwa utukufu wake. Haleluya. Na neema Mungu anaiachilia tofauti tofauti kwa kila mtu kwa namna yake. Kwa hiyo una neema ya kufanya hicho kitu, fanya kwa ubora, fanya kwa uaminifu, fanya kwa nguvu, fanya kwa bidii ili uweze kuinuka na kufika Mungu anapopataka. Haleluya. Haleluya. Na pia nikawa nasema kwamba moyoni unaweza ukajiona tofauti, ukaona kwamba siwezi, ila mbingu inakuona mtu wa tofauti sana. Mbingu inakuona mtu mkubwa kama ilivyomuona Gideoni. Mbingu ilimuona shujaa. Mbingu ikamuona anaweza. Na hata wewe Mungu anakuona kitofauti. Kwa sababu Biblia inasema kwamba mnyonge atakuwa elfu. Na inasema ni mnyonge atakuwa elfu ama nani atakuwa taifa hodari. Kwa hiyo ina maana kama huyu aliye mnyonge anaweza kuwa elfu, alafu tena ukawa taifa hodari. Kumbe hakuna kilicho kidhaifu katikati yetu. Hakuna aliye mnyonge wala hakuna asiyekuwa na nguvu, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba anamuongezea uwezo. Kama yupo wa kutuongezea uwezo, hatuna sababu ya kuogopa. Hatuna sababu ya kukaa maisha yale yale kila siku. Hutakiwi kukaa kwenye level ile ile. Unatakiwa kuinuka. Kwa sababu ni Zaburi tuliyotangulia kusema inasema ya kwamba wanatoka nguvu hata nguvu. Kama sitoki nguvu kwenda nguvu nyingine kuna shida. Ina maana natakiwa kukaa mimi na mimi tufanye kikao. Kwa nini hatuendi mbele? Kwa nini hatuna hizo nguvu? Kwa nini hatunyanyuki kwa uweza mwingine? Haleluya. Haleluya mwana wa Mungu. Kwa Mungu atupe neema kuyaendea mambo kwa ujasiri, kuyaendea mambo kwa ujasiri, kwa nguvu ya ndani. Tuyaendee mambo kwa nguvu. Tuyaendee yale mambo ambayo yanaonekana hayawezekani, kwa sababu yuko ndani yetu anatutia nguvu, na kwa sababu yupo nasi kutufundisha, na kwa sababu yuko nasi kutuongoza, tuende huko huko. Na kwa sababu yeye ndiye aliyekupa nguvu za kupata, lazima upate. Lazima tupate hivyo vitu ambavyo Mungu amekusudia tuvipate. Haleluya. Lakini pia kuna namna ambavyo nimesema hapa kwamba Mungu alikuwa anamuona Gideoni kwa kitofauti. Mungu alimuona Gideoni kama shujaa anayekuja kuokoa taifa. Nimetangulia kusema ya kwamba kwenye hatma ama maono ambayo Mungu ametupa na anapoachilia nguvu, usijitazame wewe mwenyewe, tazama kwa upana. Gideoni aliyekuwa anajiona last born.
Gideoni aliyekuwa anajiona hajiwezi, mbingu inamwona Gideoni anayekusanya watu, anayekusanya watu kwenda kupigana na majeshi makubwa. Kwa hiyo kwenye hicho ulichopo ama kwenye hali yako, waza kwa upana. Muulize Roho Mtakatifu, unanionaje? Roho Mtakatifu, mimi ni wa aina gani? Ndani yangu unataka nini? Na Mungu ni mwaminifu, atakufunulia. Kuna namna atakupeleka viwango na viwango ili aendelee kujitukuza kwenye maisha yako. Kwa hiyo waza kwa upana. Waza kwa upana zaidi, kwa sababu huyo aliwekwa kwa ajili ya ukombozi wa taifa lake la Israeli. Na Gideoni alifanya kwa ubora mkubwa sana. Alifanya kwa umakini. Kuna namna nimeweka pia hapa. Baada ya mazungumzo ya muda mrefu na malaika, Gideoni aliamua kuchukua hatua. Baada ya sisi kusikia tunayosikia, baada ya Roho Mtakatifu kuachilia neno lake, kwa kipindi chote ambacho umekuwa ukisikia, sasa chukua hatua. Chukua hatua. Gideoni aliamua kuchukua hatua. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kujiridhisha kwa kile ambacho malaika alikuwa akimwambia. Alitaka kujiridhisha. Kama ni wewe, naomba nifanye ishara hii, niamini kwamba ni wewe. Na sisi neno la Mungu liko kwetu. Tunapaswa kuliamini kwa 100% neno la Mungu. Tunapaswa kusimamia kwenye kile alichokisema Mungu. Maana Biblia inaniambia kwamba ahadi zake zimehakikishwa. Neno la Mungu limehakikishwa, ni kama dhahabu safi, limepimwa na kujaribiwa mara saba. Kwa ni kamilifu. Na Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake, ni mwadilifu kwa ahadi zake. Kwa kila Mungu alichokiahidi, napaswa kuchukua hatua. Niamini kwamba amesema na mimi. Na sasa kwa sababu umesema na mimi, naenda kwenye hatua ya pili. Gideoni aliamua kuharibu madhabahu za baba yake. Unajua Israeli waliingia kwenye shida kwa sababu walimwacha Mungu wa kweli. Wakaambatana na miungu isiyosema, wakaambatana na miungu hiyo ya Babeli, Baali, wakaambatana na miungu ambayo haikutoa msaada. Pamoja na kwamba hiyo miungu ilikuwa kwa babake Gideoni, haikuleta majibu. Gideoni aliendelea kukaa kwenye shida na watu wake waliendelea kuteseka. Na Wamidiani walikuwa wanakuja mara kwa mara, wanachukua mazao, wanachukua mifugo, wanaondoka, na miungu ipo. Walimwacha Mungu wa kweli. Kwa hiyo cha kwanza aliamua kubomoa madhabahu. Kubomoa madhabahu za Baali, kuharibu ile madhabahu ya babake, madhabahu ambao watu walikuwa wanakuja wanaabudu mahali pale, ili arejeshe ibada ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hapo inamaanisha alitoa vizuizi vilivyokuwa vinamzuia Mungu kufanya kazi. Aliondoa vizuizi. Madhabahu ile ilikuwa ni kizuizi, maana Mungu alikuwa akiona anachukizwa sana. Na kwa sababu ya hasira, Mungu anaruhusu watu wawatese, majeshi ya maadui wawatese. Kwa hiyo Gideoni aliamua kufanya cha kwanza kabisa, ngoja niondoe hiki kizuizi kinachouzuia uwepo wa Mungu kwenye maisha yangu. Nikitoe hiki kitu ambacho kimekuwa kikwazo kwangu. Nitoe hii hali ambayo inanisababisha siwezi kupiga hatua. Na itoe hii hali ili niirudishe ibada ya kweli. Niyarudishe mahusiano yangu na Mungu. Alipomaliza kubomoa, alijenga madhabahu. Alijenga madhabahu nyingine, madhabahu ya Mungu aliye hai. Alitafuta kuwa na ushirika na Mungu. Alitafuta sasa awasiliane na Mungu aliye hai. Awasiliane na yule Mungu aliyekuwa anasema umeahidi lakini hujafanya. Aseme na huyo Mungu amuonyeshe njia. Haleluya, mwana wa Mungu. Katika safari yetu ya wokovu na katika safari ya hatima na maono tulionayo, hakikisha una mahusiano yako mazuri na Mungu. Jenga madhabahu, madhabahu ya ibada, moto usiozima. Agano la Kale linasema ya kwamba moto wa madhabahu haukuzima. Moto hautakiwi kuzima ndani yako. Ibada ya kweli, ibada halisi haitakiwi kukoma. Tumefundishwa sana masomo ya ibada mahali hapa. Unajua maana ya ibada ni nini? Baada ya Gideoni kuona hivi vitu havikuwa na faida, akaharibu, akaamua kurejesha madhabahu ya kweli ya Mungu, madhabahu ya Mungu aliye hai. Nasi tunapaswa kurejesha yale maisha ya ibada yawe endelevu kwenye maisha yetu, kwa sababu kumbuka, anayetutia nguvu ni Roho Mtakatifu.
Na bila kuwa na ushirika na yeye hawezi kutokea tu from nowhere akakutia nguvu. Haiwezekani. Lazima uwe na mahusiano na yeye. Lazima uwe na ushirika wa karibu na huyu Roho Mtakatifu. Biblia inaniambia kwamba siri za Bwana ziko kwa wamchao, naye atawajulisha agano lake. Kwa hiyo ina maana kama siri ziko kwa wanaomcha, huyu Roho Mtakatifu ambaye ni rafiki, ambaye ni mwalimu, napaswa kujenga ushirika naye, ushirika usiokoma. Nijenge madhabahu, madhabahu ambayo haipoi, madhabahu yenye moto wakati wote, ili aweze kunijulisha zile siri, ili aweze kunionyesha njia iliyo sahihi ya kuendea, ili aweze kunionyesha kwamba hapa ukifanya kuna faida, kwa sababu yeye ni Mungu anayetufundisha tupate faida. Hakuna mahali popote imeandikwa kwamba Mungu anaweza akanifundisha mimi nikaangukia pua. Mungu huwa anatufundisha tunapata faida. Kwa hiyo ushirika wangu na yeye, madhabahu ile ninayoijenga iwe na nguvu. Madhabahu isiongoja kuja kanisani. Madhabahu hii inatakiwa muda wote, hata nikiwa kwenye kazi zangu, ndani kunaendelea, ibada inaendelea ndani mwangu. Roho Mtakatifu anaweza akasema huku naendelea kupika. Roho Mtakatifu anaweza akasema huku naendelea na mizunguko yangu mjini, kwa sababu ibada halisi iliyo hai iko ndani yangu. Nimerejesha madhabahu ili nguvu yangu iongezeke, niongezewe nguvu, nipewe uwezo wa kuyaendea yale ambayo yako mbele yangu, ili aweze kunipa mwelekeo, ili anifundishe namna gani ya kwenda, ili anielekeze kwenye ile njia ambayo siioni. Haleluya, mwana wa Mungu. Hakikisha ushirika wako na Roho Mtakatifu uko sawa. Hakikisha unakuwa na muda na yeye. Hakikisha mahusiano yako na yeye yanaendelea. Haleluya. Yawe na nguvu kila wakati, kwa sababu Roho Mtakatifu anaijua njia, kwa sababu yeye ndio mwalimu, kwa sababu ni yeye anatuelekeza, ni yeye anakuonyesha njia. Biblia inasema ya kwamba atawaonyesha vipofu njia watakayoiendea. Ni vipofu, lakini kumbe anaweza akawaonyesha njia na wakaenda kwenye hiyo njia sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Tunatakiwa kuwa na ushirika ulio imara na Mungu wetu. Tunatakiwa kuwa na ushirika ambao hauwezi kuvunjwa na kitu chochote, kwa sababu pasipo yeye sisi hatuwezi jambo lolote. Pasipo yeye hatuna maisha. Pasipo yeye hatuna mwelekeo. Pasipo yeye hatuna dira. Ni yeye ndio kila kitu kwetu. Na tumeshafundishwa hapa kuhusu Roho Mtakatifu, kujikabidhisha kwake, kuachilia 100%, kwa 100% akutawale. Yaani unajua kuna vitu unaweza ukaona kwamba hiki sinaweza kufanya. Kumbe Roho Mtakatifu ungemshirikisha, angekupa neema ya kufanya, lakini ikatoa matokeo makubwa zaidi. Kwa hiyo tunajisahau wakati mwingine, lakini Mungu anataka turudi kwenye hiyo nafasi ili tupate nguvu, nguvu za kuendea hayo mambo na nguvu za kufanya ili viwe na matokeo makubwa yanayotakiwa. Haleluya. Na baada ya kujenga madhabahu ya Mungu alipata ujasiri. Tunaona baada ya kubomoa zile madhabahu kuna watu walimjia wakaanza kupambana na yeye. Gideon aliyekuwa anajiona mnyonge, Gideon aliyekuwa anajiona last born, mimi siwezi, mimi ni mdogo tu, mimi maskini. Leo Gideon anapata ujasiri wa kukabiliana na wale watu. Anawaambia kama Baali ni Mungu ajitetee. Haleluya. Kumbe tunapompata Roho Mtakatifu tuna nguvu. Kuna vitu hata kwenye koo zetu, kwenye familia zetu vimefunga maisha yetu, vinataka nipate nguvu. Nikiwa na nguvu nitatoka mimi kwanza kupambana kwamba hiki kitu sio haki yangu, lazima kitoke kiende pembeni. Hiki sio urithi wangu, sio urithi wa vizazi vyangu, sio urithi wa watoto wangu. Kwa hiyo hakipaswi kuwepo. Hata kama babu zangu walikuwa kwenye nafasi hizo na wakafanya walivyofanya, wakatoa mitambiko, wakaishi hivyo, mimi leo nimeokoka, hivi vitu havipaswi kuwa vifungo kwangu. Lazima nipenye kwa nguvu iliyoko ndani yangu, kwa nguvu iliyoko ndani yangu iniwezeshe kuvunja ule mkataba, kuvunja yale maagano ambayo yaliwekwa, ambayo yamekuwa kizingira familia, yale ambayo yanaonekana kwamba haiwezekani kupenya hapa, kwangu mimi iwezekane, kwa sababu nina nguvu, nina uwezo. Roho Mtakatifu yuko ndani yangu, na kwa sababu ni mwaminifu atanionyesha kimoja baada ya kingine. Haleluya. Kuna vitu kwenye ulimwengu wa roho ambavyo hatuvioni. Kuna maagano ambayo yalifanyika hatuyaoni. Kuna vitu vimewekwa, vimekuwa kama tanzi kwenye miguu yetu. Roho Mtakatifu anataka ushirika wetu ukiwa imara na yeye, aanze kukufunulia kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine. Tukiimba kwamba wavunja vunja nira, ni kweli nira zivunjike.
Tukiimba kwamba anakatakata minyororo, ni kweli nione kuna mnyororo ulikuwa umefunga hii familia, lakini kwa msaada wa Bwana nimeshinda, kwa msaada wa Mungu nimepenya, kwa neema ya Mungu naenda, kuna mahali naenda, na siendi peke yangu, na vizazi vyangu viko nyuma vinaenda. Kwa sababu gani? Mungu ni mwaminifu kwa watu wake, na Mungu ni mwaminifu kwa agano lake. Mungu huwa ni Mungu wa kutunza maagano. Hawezi kuagana na wewe akakuacha. Hawezi kukuambia asifanye. Ni wewe tu kukaa kwenye nafasi yako na wewe kuchukua hatua, kuyaendea hayo aliyosema. Kadri unavyoenda, kadri unavyokuwa na ushirika na yeye, kadri unavyomjua, naye anaendelea kuwa karibu na anaendelea kufanya vitu vikubwa, anaendelea kujifunua kwako kwa ukubwa sana. Haleluya. Na baada ya Gideoni kujenga madhabahu ya Mungu, aliamua kukiendea sasa alichoambiwa. Amejenga madhabahu. Anajua hii madhabahu ambayo nimejenga ushirika wangu na Mungu, Mungu sasa ataendelea kuniongoza hatua kwa hatua, kwa sababu madhabahu tayari iko imara. Maisha yangu ya ibada yako sawa. Ushirika wangu na yeye uko kamili. Kwa hiyo ninachojua, kwa sababu ni yeye amenitoa kwenye udhaifu, kwenye hali ya kuona siwezi, amenileta mahali hapa, anataka aniongoze. Sasa najiachilia. Akajiachilia kuamua kwenda kule Mungu alikotaka. Haleluya. Huyu ni yule yule mtu tuliyemuona mwanzoni alikuwa muoga. Huyu huyu mtu saizi anaongoza watu, anaongoza majeshi. Ni kiasi cha kuamua tu. Ni kiasi cha kusema sasa leo imetosha. Imetosha. Kuna wakati nafika unasema imetosha Mungu. Nimezunguka mlima vya kutosha lakini sioni matokeo. Asubuhi hapa tumeambiwa neno la Mungu hapa. Kuna vitu fika mahali sema mateso haya imetosha. Siendelei katika hii hali. Hata Yakobo angekuwa mlegevu, malaika wa Mungu angempita. Lakini Yakobo alisema sikuachi. Sikuachi usiponibariki. Kuna vitu ambavyo lazima tuving'ang'anie. Tuving'ang'anie kwa Mungu, tung'ang'anie kwa Mungu mpaka tuhakikishe njia imeachia. Haleluya. Kwa hiyo alipata maongozi katika sura ya 7. Hatutasoma lakini kuna mistari nitakupa. Sura ya 7 kuanzia mstari wa 9 hadi wa 15. Aliamua sasa kufuata maongozi. Mungu akawa anamwambia cha kufanya, akamwambia namna ya kuandaa jeshi. Akamwambia hawa watu ni wengi, mimi nataka kufanya kitu kikubwa na wewe, lakini sitaki uone kwamba ni kwa nguvu zako, ni kwa kuweza kwako, ni kwa elimu yako, ni kwa sababu una mtaji mkubwa umeweza kufanya hiki kitu. Kuna namna Mungu anatoa toa vitu ili ikifika mahali useme kama si Bwana aliyekuwa pamoja na sisi, Israeli na aseme. Kwa hiyo kuna namna alimuongoza kutengeneza jeshi. Punguza, hawa watu ni wengi, watoe, wapunguze, punguza, wabaki watu kadhaa, wabaki watu 300 tu. Lakini hakuishia hapo na Gideoni. Baada ya hapo akamwambia sasa usiku inuka, nenda kwenye kambi. Ukiogopa kwenda mwenyewe, mchukue mtumishi wako. Mungu alitaka amsikizishe vitu fulani. Alitaka, kwa sababu amemwambia yeye kwamba wewe ni shujaa, alitaka asikie adui anasemaje pia. Haleluya. Akamtoa nyumbani kwake, akamtoa mahali kwenye kambi, akampeleka kwenye kambi ya adui. Hey, unaweza ukajifanya ukajiona mnyonge, kumbe kwenye ulimwengu wa roho adui anateseka kwa ajili yako. Wakati wewe kanisani ama nyumbani umekaa unajiona mimi sina nguvu, yani hili jambo siliwezi. Na mbingu ama malaika ama na upande mwingine wa shetani wanajua huyu mtu akinyenyuka tu tumekwisha. Gideoni akaambiwa nenda. Akaenda kwenye lile jeshi, kufika akatulia, akasikia wanahadithiana ndoto. Nimeota hivi na hivi. Huu utakuwa ni upanga wa Gideoni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umekaa mahali pa kujihurumia, alafu adui kule anajua tu huyu mtu akinyanyua kichwa tu, akianza kuomba tu, huyu mtu akitulia tu na Mungu vizuri, basi haya mambo yangu yamekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Gideoni anasikiliza, anasikia wanasimuliana. Huu utakuwa ni upanga wa Gideoni. Kabisa Mungu ameshampa kushinda. Yaani kambi ya adui kule wamejua tayari Mungu amekupa ushindi. Wewe mwana wa Mungu umekaa unaomboleza. Hebu nyanyuka, inuka, inuka. Kuna vitu huko vimeshafanyika. Malaika wa Bwana wameshaachia ukombozi. Ni kiasi cha wewe kupiga hatua. Wanajua kabisa huyu mtu ni jasiri, huyu mtu ni hatari kwetu, huyu mtu akitulia, huyu mtu akiendelea hivi, sisi hatuna maisha. Nyanyuka.
Baada ya Gideoni kusikia, huyu sasa unakuwa ni ushuhuda wa pili, kwa sababu Mungu alimwambia wewe ni shujaa. Wewe ni shujaa, afu Mungu yuko pamoja na wewe. Anakuja kwenye kambi ya adui, anasikia tena wanasimuliana. Kilichotokea ni kwamba Gideoni aliwaambia nyanyukeni bwana, tayari vita tumeshinda. Haleluya. Ndivyo ilivyo, Mungu anataka tunyanyuke. Hakuna chochote kilicho kigumu. Unajua tunaweza tukaimba hakuna gumu kwako, alafu kikao katulia, unayaona ni magumu. Umetoka kuimba hakuna gumu, ama hakuna usiloliweza, hakuna usiloweza. Ukitoka tu kwenye ngazi, yale yasiyowezekana yapo, yamesimama. Fika mahali akasirikie, yaongeleshe. Fika mahali pambana nayo, asema imetosha. Kwa sababu kule tayari wanajua kwamba huyu mtu ameshinda, huyu mtu haki yake iko hapa. Lakini wakati mwingine kwa sababu tu ya kuchoshwa, unafika hatua ya hapa ilikuwa ya kwenda wewe kufanikiwa, unakatia tamaa hapo, unachokea hapo, unazimia. Alafu umezimia, hautafuti nguvu kwa Mungu. Unajua Mungu anataka tunyanyuke. Ukombozi wa familia zetu, ukombozi wa maisha ya watu wetu, ukombozi wa Tanzania uko mikononi mwa watu waliookoka. Light kanisa la Bwana lingetambua, tukasimama kwenye nafasi zetu, tukasimama kwenye zamu zetu kwa uaminifu, Mungu angefanya mambo makubwa. Mungu atupe neema, atupe macho ya rohoni ya kuona. Mungu atupe neema ya kujitambua. Mungu atupe kujua kwamba tuna huo uwezo, tunaweza kunyanyuka. Unajua Esther asingeshtuliwa, Esther angebaki pale pale kama malkia, lakini bila impact yoyote. Mungu alimpeleka kwa kusudi la ukombozi. Esther yeye anaona shida, sijaitwa siku 30. Unajua mfalme ana kanuni zake, lakini Mungu alimpeleka pale kwa makusudi maalum. Mungu amekuweka kwenye familia hiyo kama lango. Kuna kitu Mungu anakitaka wewe ndio upitishe. Hakuna mtu mwingine. Mungu anataka wewe uliookoka. Wewe ndiye anataka upitishe. Kama Gideoni alivyoharibu madhabahu, Mungu anataka vitu fulani wewe ndio uwe wa kwanza kuviondoa. Ukikaa na Roho Mtakatifu, nimeshasema, kuna vitu atakuonyesha, hutapigana kwa nguvu zako. Utaenda kwa neema na kwa msaada wake na vitatoweka. Wewe ni lango la familia hiyo. Wewe ni lango la kizazi chako. Huko walifanya vibaya, lakini sisi hatupaswi kufanya vibaya, kwa sababu neema iko ndani yetu na uweza na nguvu ziko ndani yetu na Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Tunapaswa kuyaendea hayo mambo. Tuhakikishe hivi vilivyokuwa vinatesa koo zetu havipo kwa watoto wetu, havipo kwa vizazi vyetu, havitakanyaga kwenye nyumba zetu, havitoishi na sisi, kwa sababu tunayo nguvu. Mungu ametuweka kwa majira haya kwa makusudi. Anataka hicho kitu kithibitike. Anataka unyanyuke kwa nguvu hiyo hiyo na kwa uweza huo huo, ufanye kile kile ambacho ulikuwa unaona hakiwezekani. Kifanye. Mungu yuko na wewe, yuko kukuwezesha, yuko kukusaidia. Haleluya! Kwa sababu anatia nguvu wale wanaozimia. Na pia Mungu ni mwaminifu, anatuongoza. Hatua za mwenye haki huwa zinaimarishwa na yeye. Yupo kuongoza kila hatua. Yaani cha muhimu, maisha ya ibada na Mungu. Hakikisha ushirika wako na yeye uko sawa. Atakuonyesha tu. Kuna vita atakupa kushinda tu. Kuna njia ambayo huioni itafunguka tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna huyu mtumishi wa Mungu Daudi, naye ni shujaa wa vita, mtu aliyepigana sana vita. Na Daudi alikuwa ni mtu anayeupendeza moyo wa Mungu. Akafanya vitu vingi kwa Mungu, lakini kuna majira yalitokea Daudi akakutana na vita. Ameenda vitani, kurudi anakuta mji wake, mji aliokuwa anaishi umeteketezwa. Umeteketezwa, wake zake, watoto na kila kitu kimechukuliwa. Biblia inasema ya katika kitabu cha Samueli wa kwanza 30 mstari wa kwanza hadi wa 8. Samueli wa kwanza 30 mstari wa kwanza hadi wa 8, nitasoma kwa sababu muda umeenda. Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto. Nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwemo wakubwa kwa wadogo, hawakuwaua wowote ila wakawachukua, wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipofikiria mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao na waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena.
Nao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana kwa sababu ya watu waliokuwa wakisema, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe. Kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akaileta naivera huko. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, niwafuate jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe haukosi, utawapokonya wote. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtumishi wa Mungu pia ambaye alikuwa ni mtu anayependa moyo wa Mungu, mtu shujaa, mtu wa vita, lakini akakutana na changamoto, akakutana na vitu vya kumkatisha tamaa. Biblia inasema walilia mpaka wakaishiwa nguvu, hawakuwa tena na nguvu za kulia. Lakini pamoja na kwamba walilia, Daudi alikumbuka kitu kimoja, nguvu zake zinatoka kwa Bwana. Daudi alijua miaka yote nimepambana mapangoni, sikutembea kwa nguvu zangu. Muda wote nimetafutwa na Sauli kuuawa, sikuwa mwenyewe, nilikuwa na Bwana. Kwa hiyo pamoja na kwamba nimelia, pamoja na kwamba nimeumia, pamoja na kwamba yamekuja ya kuvunja moyo, Daudi akajua nguvu zangu bado ziko kwake yeye atiaye nguvu. Akageuka, akaamua kumtafuta Bwana. Na kitu hiki ni kwamba Daudi hakukurupuka kufuatilia jeshi. Hakukurupuka kwa sababu ile amebanwa, yuko kwenye wakati mgumu. Watu wanasema apigwe mawe. Alitulia. Alijua yupo Mungu ambaye anaongoza hatua zake. Alijua ya kwamba nikimuuliza yeye ambaye ana hatima yangu, ana namna ya kuniokoa kwenye hii hali. Yeye ambaye anajua, ambaye amekuwa akipigana vita pamoja nami, anajua ya kwamba nitawapata wapi, niende kwa namna gani, nitumie mbinu ipi. Kama ambavyo Gideoni alielekezwa, Daudi naye anatafuta kumuuliza Mungu, Mungu nifanye nini? Niende, nitawapata. Akampa mwelekeo. Mungu akamwambia nenda, utawapata. Bwana Yesu asifiwe. Na utarejesha kile kilichochukuliwa. Kwa hiyo ukiwa na ushirika binafsi, ili kuwa na nguvu, lazima uwe na ushirika binafsi na Mungu, akupe nguvu hizo za kuendea hayo mambo. Na pia jizoeze kila unachokifanya. Muulize Bwana akupe mwelekeo. Akupe mwelekeo. Mwambie Mungu kila unachokifanya. Mwambie Bwana kwa kila hatua unayopiga, maana hatua zetu zinaimarishwa na yeye. Hatua yako Mungu anataka aimarishe, anataka akupe nguvu, anataka akunyanyue kwa viwango vingine, anataka akupe mwelekeo. Wakati mwingine umetembea kwenye hii njia kwa muda mrefu, haijazaa matokeo. Mungu anataka akuonyeshe njia ambayo ukipita tu unaona matokeo moja kwa moja. Ndio maana tunapaswa kuwa na ushirika na yeye. Ndio maana anatupa kushinda. Anataka akuelekeze, akuonyeshe kwenye hiyo njia inayofaa. Kwenye hicho hicho ulichokifanya kikashindikana, Mungu anataka akupe mbinu mpya, mbinu ambayo haijawahi kufanyika popote, haijawahi kutumika na mtu yoyote. Akupe mwelekeo, akupe mwongozo ili ufanye, ufikie kwenye hatma, ufikie kwenye yale maono ambayo ameyaweka kwako, maono ambayo Mungu anayangojea. Mungu yuko mahali amekaa ametulia, anakungoja upige hatua. Anangoja unyanyuke kwenye hali ulionayo ili lile kusudi litimie, ili ile hatma iachiliwe kwako. Haleluya, mwana wa Mungu. Mungu anataka akupe kushinda, lakini anataka ushirika binafsi na wewe. Anataka mahusiano na wewe, sio mahusiano ya wakati tunapokuwa na shida, ya kumwendea wakati ule tuna shida, ndio wiki hizo nitafunga, nitaomba. Hapana. Mungu anatafuta ushirika na wewe wakati wote. Sio mpaka waseme kanisani kwamba wiki hii tuna maombi ndio nikae nikafunge. Hapana, Mungu anataka moyo wangu, anataka nijiachilie kikamilifu. Ananitaka mimi mzima mzima na ratiba zake ziwe kwangu. Akisema leo nataka uwe hivi, ndivyo niwe, kwa sababu ni yeye anayeniongoza. Haleluya. Kwa hiyo kwenye hali yoyote ulionayo, kwenye hatua yoyote ulionayo, anzia kwa uwezo huo huo. Mungu ameliachilia neno lake kwa makusudi. Na Mungu ameachilia mafunuo kwa watumishi wa Mungu waliotangulia kwa namna za ajabu. Na Mungu amekuwa akiachilia mengi kupitia mtumishi wa Mungu. Mara nyingi anasema anatengeneza watu wakuu Mwanza. Watu wakuu, unajiona mkuu? Huo ukuu ama anaongea tu hujapokea. Kwa Kwa sababu huwezi kuwa mkuu ukikaa mahali pale pale kila siku. Lazima uchukue hatua. Piga hatua. Anzia hapo hapo. Anzia hicho hicho ulicho nacho. Kuna yule mwanamke mjane, mke wa nabii aliyekuwa amekufa, aliulizwa una nini? Akasema nina mafuta kidogo. Yale yale mafuta kidogo yalileta ukombozi kwenye maisha yake. Yalileta ukombozi kwenye familia. Hicho hicho ulicho nacho kidogo, Mungu anataka akiinue. Mungu anataka akinyanyue kwa ajili ya utukufu wake. Na Mungu anataka kile kinachotamkwa madhabahuni kwamba wakuu wanatengenezwa, hao wakuu wawe ni mimi na wewe. Sio majirani wanaokuja, ni mimi na wewe tuliomo humu ndani. Mungu anataka tuende katika viwango vingine vya juu, viwango vya tofauti, viwango vya ukuu. Na tunajua tuna ujenzi wa kanisa, hatuna wafadhili. Sisi ndio wafadhili wa kazi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu ameshuka anatuambia kwa uwezo huo huo, nyanyuka, fanya kitu ili kazi ya Mungu iende, ili Mungu aendelee kujitwalia utukufu katika maisha yetu. Haleluya. Naomba usimame. Wewe mwenyewe unajua ni wapi unapohitaji neema ya Mungu. Ni wapi nguvu zako zimepungua. Ni wapi labda ulikuwa unafikiria hauna nguvu lakini kumbe imo ndani. Wakati huu tunakwenda kusema na Roho Mtakatifu. Tunatamani aachilie ule ushawishi wa ndani, ile nguvu ya ndani inayotusukuma kuendea yale mambo ambayo amekuwa akituambia, zile hatima ambazo amekuwa akituambia, yale maono ambayo amekuwa akisema, zile kazi ambazo tumekuwa tunatamani kufanya, lakini unangoja tu kwamba bado sijapata, bado nawaza, bado niendelee kuomba. Umeshaomba, imetosha. Nyanyuka, piga hatua. Kwa hiyo tunakwenda kumwambia Roho Mtakatifu, kuanzia sasa neema yako ikaachiliwe. Neema ikaachiliwe ya kuyaendea haya mambo kwa ujasiri, kwa sababu tumejua ndani yetu tuna nguvu, tumejua ndani yetu tunaweza, tumejua ndani yetu tuna mamlaka ya kutawala. Haya mambo lazima tuyatawale. Haya mambo yaliyokuwa yanatushinda sasa hayatatushinda. Ile hali iliyokuwa inanishinda haitanishinda tena. Ninanyanyuka kwa ujasiri, ninanyanyuka kwa nguvu, maana nimetiwa nguvu mpya. Hebu fungua kinywa chako, mwambie Roho Mtakatifu aachilie neema kwako. Mwambie Roho Mtakatifu aiachilie hiyo nguvu. Mwambie Roho Mtakatifu akupe kupiga hatua. Ile hali iliyokuwa na kugandamiza chini na kujiona kwamba siwezi, na kuona ya kwamba siwezi, na kuona ya kwamba hapa naona bado, hapana, ni majira sahihi, ni wakati sahihi, ni wakati ambao Bwana ameukusudia kwa ajili ya kanisa lake kuinuka, kwa ajili yako wewe kuinuka. Uinuke kiuchumi, uinuke kwenye maisha yako ya mahusiano yako na yeye, uinuke kwenye maeneo yote katika jina la Yesu. Baba anatuangalia, Mungu anatuangalia, anangoja tuinuke ili vizazi vyetu viinuke. Anakungoja wewe mzazi ukinyanyuka katika maisha. Reboshe keria masai ribo sekeria mose rebo kuria raboshe kebosaya. Roho Mtakatifu, tunakuhitaji. Neema yako ambayo umeiachilia kwetu mchana wa leo, neno lako ambalo umeliachilia la nguvu, Baba, tunakuja kwako tukikushukuru kwa sababu umeziamsha roho zetu, umeamsha maisha yetu kwa upya, ili tuweze kuyaendea yale mambo ambayo yalikuwa yametukamata, ambayo yalikuwa yametufunga, zile hali ambazo zilizuia akili zetu na fahamu zetu.